Alisha chini akamwambia, linda sana moyo kuliko yote uyalindayo, kwa maana kwamba chemichemi za uzima zinatoka moyoni. Haleluya! Kwa sababu chemichemi za uzima zinatoka moyoni, ni kitu cha thamani sana kukilinda kuliko vyote tunavyovilinda. Tunaweza kuona kama ni kitu kidogo, tunaweza kuona kama ni kitu kisicho na thamani, lakini moyo una thamani kubwa sana mbele ya mwanadamu, kwa maana moyo ndio unaoweza kuwa na chemichemi za uzima ama za mauti. Haleluya! Jioni ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu moyo. Moyo kama moyo umechafuka, sikiliza nikwambie, jioni ya leo, kama moyo wako umechafuka, huwezi kumtumikia Mungu. Moyo wako kama umechafuka, huwezi kufanya vizuri eneo lolote. Unaweza kuangalia hata mahali hapa tunapoongea, tunaongea lakini katika ulimwengu ambao umechafuka kuliko kawaida. Mioyo ya watu imechafuliwa, maana shetani alijua kwamba chemichemi za uzima zinatoka moyoni, na shetani ameshika mioyo ya watu na kuiburuza kama anavyotaka. Bwana tusaidie sana. Unaweza kuona hata saa hii tukinyamazisha maiki, maneno tunayoweza kuyasikia kutoka huko nje ni maneno ambayo yanatoka kwenye mioyo iliyoumia, mioyo iliyopotea. Linda sana moyo kuliko vitu vyote unavyoweza kuvilinda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoweza kukaa vizuri na moyo, na shetani amekwisha jua kwamba chemichemi za uzima zinatoka moyoni, na kwa sababu zinatoka moyoni, shetani anashambulia moyo. Unapotaka kwenda ibadani, shetani analeta udhaifu ndani ya moyo. Ukijaribu kujitikisa, ukijaribu kufanya yale na unaona mpaka ibada inafika wakati imeisha, umekaa nyumbani. Halafu baada ya hapo shetani anaondoka. Akishaondoka unajilaumu kwa maana kwamba hujakwenda kanisani. Lakini ukijiuliza kitu gani kimekuzuia usiende ibadani, hakipo tena wakati huo, kwa sababu shetani anacheza na moyo, maana anajua chemichemi za uzima ziko moyoni. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Chemichemi za uzima zinatoka moyoni, na kwa sababu zinatoka moyoni, moyo shetani anaushambulia kupita maelezo. Shetani anashambulia moyo kupita kawaida. Ashukuriwe Mungu muumba mbingu na nchi, anayetupa kushinda zaidi ya kushinda, maana Mungu ni Mungu anayeshinda. Yeye anasema ni Bwana wa vita. Hakuna vita inayoweza kuinuka ikamshinda isipokuwa wewe mwenyewe, kama utampa nafasi shetani ili aweze kukushinda, lakini atakuwa hajamshinda Mungu. Umeshindwa wewe, sio Mungu. Mungu hashindwi na jambo lolote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Yeye ni Bwana wa vita. Haleluya! Kwa hiyo hata katika udhaifu unaoweza kuwa nao, yeye anashinda, anakushindia. Ukimwita Yesu niokoe, mara moja unapata msaada, kwa sababu umeita jina lenye nguvu ndani ya maisha yako na moyo wako. Haleluya! Unaweza kuona ni jinsi gani shetani ametutapeli. Shetani ni mwizi tangu mwanzo. Watu sasa tumebaki tunaabudu mali za mikono yetu, mali ambazo tumetafuta kwa jasho letu, kwa akili zetu. Tunabaki Tunaziabudu kwa kuziwekea ulinzi mkubwa, kwa kuziwekea ulinzi wa kila aina. Ukijenga nyumba, nyumba zikijengwa, unaona waya za umeme zimepita, unakuta kuna mbwa wamefugwa, unakuta Masai wamekaa hapo nje, lakini hawakumbuki ya kwamba moyo unahitaji ulinzi. Mwanadamu kama angeweza kuulinda moyo kama anavyolinda fahari yake, na kuambia tungeweza kufika mbali, tungeweza kumnyanyasa shetani, tungeweza kumdhalilisha shetani katika ulimwengu ambao angeweza kuona kwamba ni ulimwengu wake, tungeweza kumwangamiza, tungeweza kumnyanyasa, lakini watu wamefika mahali wanaabudu kazi za mikono yao. Bwana tuhurumie sana. Watu wanalinda mali, watu wanalinda nyumba, watu wanalinda magari, watu wanalinda hata wake zao, watu wanalinda hata waume zao. Yaani mwanamke akitoka tu, mwanaume yuko nyuma, anatembea kama kinyonga, anachungulia huku na kule, ameongea na nani? Mwanaume akitoka, mwanamke yuko nyuma, ameenda wapi? Ameongea na nani? Sikiliza, jioni ya leo ni jioni ya kulinda moyo wako, ni jioni ya ushindi, maana Bwana amesema linda moyo kuliko vyote uvilindavyo. Usilinde mke wako, usilinde mume wako, usilinde magari, usilinde mipaka ya viwanja, usilinde nyumba, usilinde mashamba. Linda moyo kuliko vyote. Gharama unayoweza kuitumia kulinda mali ulizotafuta, Bwana anakuambia jioni ya leo, Bwana anaweza kazifanya ziwe gharama kubwa za kuweza kukuwezesha kufika katika ufalme wake.
Amina.
Hizo gharama unazotumia, haleluya, ukizibadilisha zikatumika kuulinda moyo wako, na kuambia utafika mbali.
Amina.
Kuna wengine wamesahau kwamba moyo unahitaji ulinzi. Kuna mtu unaweza ukamwona amevaa vizuri, amependeza, anatembea vizuri, lakini ukitaka kumjua kwamba hana lolote katika moyo, hebu mguse kidogo. Ukimgusa kidogo, ndipo unapoweza kujua kwamba huyu ndugu muonekano wake, anavyoonekana, mali alionayo na namna anavyoenenda sivyo sawa na anavyosema, sivyo sawa na anavyotembea, sivyo sawa. Haleluya!
Amina.
Moyo wa mwanadamu ni kitu cha thamani sana kuliko vyote tunavyofikiria. Moyo wako, moyo wako, moyo wako ni kitu cha thamani sana kuliko tunavyofikiria. Na mwanadamu haoni thamani yake, anafikiri kwamba yeye hana thamani. Lakini sikiliza nikwambie, mwanadamu una thamani kubwa sana mbele za Mungu kama utamtumikia Mungu kwa viwango, kama utamwabudu Mungu kwa viwango, Mungu atajivunia. Jioni ya leo tunataka tumwabudu Mungu, tunataka tumtumikie Mungu kwa viwango, ili Bwana ajue ya kuwa wako.